Kwa jina naitwa Oscar Lampadi. Niambie ndugu yangu.
Leo Simba ambaye amestruggle sana kupata matokeo, nafikiri wapi ambapo Mgunda labda kwa namna moja nyingine imekuwa ngumu kwake?
Cha kwanza timu yetu kumekuwa na tatizo. Tatizo ambalo lipo kwenye timu yetu bwana. Timu kama timu na viongozi pamoja wanatakiwa wakae waangalie, kwa sababu timu sasa hivi mchezaji anaumia mpaka akiwa benchi. Timu haina mwalimu wa fitness. Tulikuwa tuna yule Mwarabu yule ambao aliondoka. Tokea kaondoka yule, timu imekuwa na majeruhi wengi sana. Timu ina majeruhi wengi sana. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wafanye usajili. Kama kuna uwezekano wa kumrudisha yule Mwarabu yule Mtunisia, sio kabila gani yule, arudi. Yaani timu imekuwa na majeruhi. Kingine tumecheza sana kwa kumzunguka Chama. Chama anapokosekana unaona kabisa nafasi za magoli zinakuwa chache, na hata zile chache, yani striker kabisa, kama striker ukimtoa Moses Phiri hatuna kabisa. Yani wengi wao ni mawings.
Na labda leo nafikiri Ihefu wamekamia game au wana timu bora pia?
Hapana, Ihefu wamecheza vizuri sana. Cha kwanza unajua sisi watu wa boxing, yani unapoingia kupambana na mwenzio lazima za umheshimu. Unapomheshimu utampa nafasi ya yeye kutupa ngumi nyingi na atachoka. Ihefu wameingia kwa kutuheshimu sisi na wamecheza vizuri. Asilimia kubwa wote walikuwa wanakubali wawe nyuma ya mpira, sisi tucheze kwenye zoni yetu.
Na labda sare ya pili hapa baada ya kuweza kucheza na Singida, sare nazungumzia baada ya kutoka na Singida mnapata ushindi mwembamba kwa namna moja nyingine. Nyinyi mashabiki wa Simba, hii kwenu inatafsiri nini?
Kwa kweli timu yetu bado kabisa, bado lazima tuwe wazi. Yani unajua timu inacheza mpira sawa, lakini yani ndio tukatengeneza nafasi 10 tukafunga nafasi moja au tuzifunge kabisa. Tukiangalia kama game ile tuliyocheza na Singida United, tumetengeneza nafasi nyingi kama 4, kakosa Kibu, kuna moja kakosa Moses Phiri. Sawa, penetration passes zilikuwa hamna. Hata leo hii so unaona kabisa timu ikosekana Chama, hakuna penetration pass. Mipira yote inachezwa pembeni na zoni ya kina Inonga, ambayo yani hata Inonga akiwa na mpira, Onyango ana mpira, ni nani anaenda kuomba mpira ili kuwapelekea mastrike? Inakuwa ni tabu. Yani mipira mingi inapita juu high ball, ambao high ball hawa nani tulicheza nao Ihefu walikuwa makini pamoja wakina Makame, nani huyu Makame, walikuwa makini kwamba hawa tayari imeshindikana kupitisha penetration, itachezwa pembeni. Pembeni tuwalazimishe wacheze pembeni tu, wasilete mali ndani.
Unafikiri leo ni uwezo wa mchezaji mmoja au kwa timu kwa ujumla ndio umepata matokeo?
Kwa kweli kwa game ya leo tulivyocheza na nafasi tulivyotengeneza na aina ya mastreka tuliokuwa nao, ukimtoa Moses Phiri ambao yani sio namba 9 original. Unajua Phiri ni mtu anayependa kutembea sehemu yote. Kwa hiyo tukamchezesha Abibu Kiombo, lakini unaona kabisa kwamba timu inahitaji tusajili watu, hatuna. Kwa hiyo ni uwezo binafsi wa mchezaji kama SAKHO ndio umeamua matokeo. Bila hivyo ngoma ilikuwa petulo.
Pasipo shaka yoyote mechi ilikuwa tafu, mechi ilikuwa imebana sana, ilikuwa very tight kwa sababu umeona vikosi vyote viwili vilikuwa vimejipanga fresh. Mgunda hajakosea popote, kikosi ndio kile kile, japokuwa walikuwa wanamkosa mchezaji wao kama Banda pamoja na huyu aliyefungiwa Clatous Chota Chama. Lakini ukiangalia hata kikosi cha Ihefu kilikuwa ni kikosi chenye wachezaji wazuri, licha ya kuona wako wanashika nafasi ya mkia, ni wachezaji wazuri kweli ambao wamepitia Simba, Yanga na Azam na timu nyingine.
Labda tuizungumzie Ihefu kwa upande wao, nafikiri wana kikosi bora au leo walikamia tu?
Kikosi ni bora kwa sababu ukitaja kila jina la mchezaji mmoja mmoja, kuna kina Oberi Chirwa, kuna kina watu ambao alitoka Azam, huyu anaitwa Odada, kuna mwingine Neva Tigele. Watu wengi wametoka kwenye timu hizi, wana uzoefu katika ligi kuu hii ya Tanzania. Kwa hiyo ni kikosi kizuri, japokuwa huenda chemistry yao huenda haijakaa sawa na kocha.
Na labda unafikiri sasa hivi kuna haja ya kuweza kumpa Mgunda timu kwa sababu hata kama timu haichezi vizuri lakini anapata matokeo?
Kocha Mgunda ni kocha mzuri, ukiangalia Tanzania ni kocha mzawa, lakini kulingana na mechi ambazo ameweza kuzicheza hapa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania ameonyesha uwezo wake mzuri. Kwa hiyo mimi naona Simba ikampe mkataba kabisa kwamba awe kocha wa timu ya Simba.
Jina naitwa Juma Saiduna.
Na umeutazama mchezo wa Simba leo, wapi unafikiri Simba wamepata tabu sana kuweza kupata matokeo siku ya leo?
Simba pale ni Chama ndo mchezaji anatakiwa awepo pale ndo tupate matokeo mazuri.
Kwa maana bila Chama Simba hamna kitu.
Simba hamna kitu pale bila Chama ya Simba Sports Club.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Na labda amuiofei Yanga sasa kwa haya matokeo ambayo matokeo mnapata kwa tabu, mechi iliyopita mmepata sare, hamjaanza kupata hofu mashabiki wa Simba kuelekea katika mwendelezo wa ligi?
Tuwezi kupata hofu kwa sababu ligi bado sana.
Na labda mashabiki wa Simba wanawaambiaje?
Wasio na hofu tu, ligi bado ndo tumeanza hivi.